Kutoka Wajir tuelekee Naivasha ambapo watu wawili akiwemo mwanafunzi wa chuo waliuawa kwa kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya Saba Saba huko Naivasha siku ya Jumatatu. Wakati wa maandamano hayo, kituo cha polisi kilichomwa moto, makumi ya maduka kuporwa na polisi wengi na vilevile waandamanaji kujeruhiwa. Haya yanajiri huku wakazi wa eneo hilo wakidai kuwa baadhi ya waporaji walisafirishwa hadi mjini humo wakiwa na maagizo ya kulenga biashara. Miongoni mwa watu 28 waliojeruhiwa, wanne walikuwa maafisa wa polisi ambao walijeruhiwa wakati wa vurugu hizo.
Na mtoto endea pesa, mimi napeanaga managu kwenye niko napeanaga, inakuja inapeanwa soko. Sasa alikuwa ameenda kuendea pesa, akirudi ndio alipigwa risasi.
Ako shule ama anafanya kazi?
Amemaliza form 4 lakini anasomea mambo ya wanyama pale DTI. Mimi sijapata ripoti kama hiyo. Nimeambiwa alikuwa anarudi nyumbani akiwa anatoka soko kuchukua pesa ya managu.
Na unaitwa nani?
Alipigwa maini, sasa hawajaweza kunini, wamemsaidia lakini hawajaweza.
Mimi nilipigiwa simu usiku nikaambiwa mtoto ati kuna mtoto ako hosi. Sasa kuja asubuhi ndio tumepata mtoto amepasi.
Kuja hapa Naivasha kuangalia ndugu yetu ambaye tulipata ripoti jana kupitia bibi yake, hajarudi nyumbani masaa ya usiku mpaka asubuhi hakuwa ameonekana kwake nyumbani. Tunaishi kule upande wa Maela Ngodi. Sasa tukaamua tukuje tumuangalie, tukaenda hospitali hatukumpata, then tukaenda kwa mochari, hapo ndipo tumemkuta na tukaconfirm ni yeye.
Ngazi ya hayo, familia za walio